Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Mimi naitwa Tobias Kyando. Ni mwenyekiti wa chama cha makandarasi wazalendo Tanzania. Kwa Kiingereza tunaita Association of Citizen Contractors in Tanzania. Nimewaita kuzungumzia mambo mawili matatu, lakini kubwa zaidi ni kupanda kwa bei ya mafuta ambapo hatujashuhudia kwa kipindi kirefu kwenye construction industry. Sasa kwa sababu sisi tunafanya hizi kazi kwa niaba ya serikali, tuliona tutoe tamko kwamba kwa sasa tunahitaji makandarasi na serikali tukae meza moja ili kudiscuss, kujadili hili jambo la upandaji wa mafuta, kwa sababu makandarasi wengi hawataweza kumaliza miradi au wataishia njiani. Nasema hivyo kwa sababu ndani ya mwaka mmoja hii miradi iliyo mingi, iwe ni TANROADS au TARURA, mingi ilianza mwezi Agosti mwaka jana au Septemba, na hatujamaliza mwaka, bei kwa mfano ya diesel kwa mkoa wa Dodoma imepanda kwa zaidi ya shilingi 1000. Hii sio jambo la kawaida, halijawahi kutokea kwa hata makandarasi hakujiandaa kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo mkandarasi hataweza kubeba hizi gharama kutokana na ongezeko kubwa la diesel ambalo pia hatujui ndio limefikia ukomo au bado linaendelea. Nitakupeni mfano, mimi na project nafanya wilaya ya Mpwapwa na Kongwa. Kwa siku sisi tunatumia diesel isiyopungua 1000 liters, lita 1000. Sasa kwa mabadiliko haya ya bei, manake kwa siku moja napoteza 1 million Tanzanian shillings. Sasa ukikalculate, ukipiga hesabu kwa siku 30 napoteza kiasi gani cha pesa? Na hii ni project ndogo kabisa. Unachonga barabara na kuweka vifusi. Kwa miradi mikubwa itakuwa ni hela nyingi sana ambazo tuliona tuwaite nyie ili tuweze kutoa tamko kwa serikali, inatakiwa ikae na makandarasi ili jambo tuweze kuzungumza tutamaliza namna gani hii miradi ambayo tunaendelea nayo. Nadhani kama kuna jambo unataka kuniuliza lingine kuhusiana na hiyo kabla sijahamu, unaweza kaniuliza.
Mimi nataka kujua mnataka mkae na serikali mfanye nini hasa?
Tujadili bei, kwa sababu bei tulizoanza nazo kwenye hii miradi zimekuwa ni ndogo sana ukilinganisha na bei gharama zilizojitokeza kwenye vifaa vya ujenzi. Nitakupa kwa mfano diesel mwaka jana mwezi Agosti tulikuwa tunanunua kwa mkoa wa Dodoma shilingi 2310. Leo hii naongea na nyie ni shilingi 3316. Hii ni zaidi ya shilingi 1000 imepanda. Petroli mwaka jana tulikuwa tunanunua kwa shilingi 2486, na wewe unaweza kufuatilia kwenye pump station. Leo hii inauzwa shilingi 3206. Nondo tulikuwa tunanunua kwa 22,000 za milimita 12. Leo hii inakwenda zaidi ya 26,000. Ninaweza nikataja vingi, lakini ndivyo hali halisi iliyojitokeza ni hiyo. Kupanda kwa bei ambako sisi tunafanya kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo kama tunafanya hizi kazi kwa niaba ya serikali, tunatakiwa tukae nao. Na kwenye mikataba mingine huwa kuna kitu inaitwa force majeure. Force majeure ni jambo ambalo huwa linajitokeza la dharura. Iwe ni tetemeko la ardhi, iwe ni mafuriko, iwe ni vita na mengine yanayofanana na hayo. Sasa kwenye hii nadhani vita ya Ukraine japokuwa imepigana mbali, tumejikuta sisi tunaingia kwenye hii upandaji wa bei wa vitu. Kwa bila kukaa na wao makandarasi aidha wataacha kazi hazijaisha, ambayo napo itakuwa sio sawa sawa kwa serikali. We have to discuss. Na kudiscuss na serikali huwa ni rahisi, kwa sababu wakati mwingine kama pesa haipo, ulishaitengea budget haipo, unaweza ukariscope kazi kwamba bwana utakuwa ujenge kilomita 10, ishia kilomita 7 kwa sababu hatuna uwezo tena, lakini gharama zimepanda. Au tutakuongeza hizi hela umalize mradi wako kama tulivyokuwa tumesainiana.
Endapo labda hili halitafanyika, litaleta athari gani katika miradi ambayo inatekelezwa?
Athari yake ni kubwa. Kwanza miradi haitaisha, lakini hata kama itaisha makandarasi watapata hasara kubwa sana.
Ambapo hatakuwa tena na uwezo wa kuomba hizo kazi msimu ujao. Unaweza kuwa unafanya kazi labda say wilaya ya Kongwa hapo, consultant anaweza asiende site kukagua kazi kwa mwezi mzima, hana usafiri, au hata kama ana usafiri ana mambo yake mengine. Unategemea nini kwa mkandarasi ambaye sio mwaminifu? Obviously hapo mtu anaweza akafanya madude, lakini kila mtu kama atawajibika vile inavyotakiwa kwenye mkataba, hakuna ubabaishaji. Na zipo kazi nyingi ambazo sisi local contractors tumeperform zinaonekana tu.
Sasa katika hii tamko lenu, maana unasema serikali ina upana wake, labda kuna mtu ambaye mnadhani nyinyi mna mmoja kwa moja mnafikiri ndio maana anafaa kukutana na nyinyi, ngazi ipi mnafikiri mnahitaji kukutana nayo?
Yes. Naam. Naam. Ni wako, yuko waziri wa ujenzi, wako waziri TAMISEMI, kote ambako tunafanya hizi kazi. Sehemu yoyote ambaye kwenye serikali ana involve contractor, hao ndio tunaotaka kukutana nao sisi. Na sisi hatuhitaji ku exaggerate prices, no. Tukae mezani tuzungumzie zile facts. Unavyoandaa engineer's estimate, maana kama wewe ndio mwenye kazi, unajua kwa sasa bei ya kokoto ni hii, bei ya nondo ni hii, bei ya mafuta ni hii. Sasa kama bei zimebadilika namna hii, itakuwaje mtu aendelee kufanya kwa bei ile ile mliokubaliana mwanzo? Yeah.
Labda penginepo ni hatua gani ambazo mnaweza mkazichukua kama chama, umesema chama cha makandarasi, endapo serikali haitoweza kukutana na nyinyi katika kipindi hichi kifupi ambacho mmekisema?
Ndio. Sisi tumetoa wazo kwamba tukutane ili hizi kazi ziweze kufika mwisho, ziweze kukamilishwa, na nyingi zinaishia mwezi Juni kulingana na watu walivyosaini hiyo mikataba. Mingine ni mikataba ya muda mrefu. Sasa ili tuweze kukamilisha hizi kazi vile inavyotakiwa, lazima ziende kulingana na hali halisi ilivyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.